Ongezeko la wasanii wa Kenya kumpinga ama kwenda against Rais William Ruto linazidi kuongezeka, na hivi sasa wameongezeka wasanii wengine ikiwemo kundi la Sauti Sol likiongozwa na Bensoul, lakini pia mwamba mwingine ambaye ni rapper kutokea 254 ambaye ni Khaligraph Jones, pia na mwenyewe akiweza kuungana na muungano wa wasanii wanaompinga Rais William Ruto. Na kwa hivi sasa tunaendelea kukusanya idadi ya wasanii wanaopinga harakati za Rais William Ruto, wa kwanza akiwemo Akothee ambaye pia huyo ndo kwanza hakuamua hata kumwekea maanani zaidi zaidi, akaamua kumtumia ujumbe Rais William Ruto, na bado ameendelea kushikilia kidete huku akiendelea kuwa inspire wasanii wengine kuunganika. Na hivi sasa naweza nikasema kwamba labda hatujaona na hatujamwona pia msanii Otile Brown kuweza kuungana na wasanii wenzie, lakini kuanzia Willy Paul, Sauti Sol, Khaligraph Jones na wasanii ambao kidogo majina kwa Kenya at least naweza kusema kwamba wana mashabiki, lakini kwa Tanzania kusema kuwafahamu kidogo imekuwa ni nadra, lakini ni wasanii ambao tayari pia na wao wameungana kwa lengo la kutaka kupingana na harakati za William Ruto, na wanachokitaka ni kwamba William must go. Kwa kinachoendelea kwa upande wao wa Kenya imekuwa ni too much. Kwa hiyo wanaona kwamba imekuwa ni kama meantime ambayo imeweza kujitokeza, so ni wakati wa Rais William Ruto kuweza kuagana na nyonga, yani kujiandaa kisaikolojia kuachana na nchi ya Kenya. Yani kwa mujibu wa taarifa, kama wasanii wataendelea kushikilia bango, naweza nikasema kwamba hii issue inaweza ikawa ni ngumu kwa nchi ya Kenya, kwa sababu wananchi ndo hawaelewi kabisa, na tena wanavyozidi kupewa nguvu na wasanii wao wakiendelea kushikilia bango, hii itakuwa ni ngumu kwa William Ruto. Na naweza nikasema kwamba hii slogan ya Ruto must go ama William Ruto must go inaweza kuwa ni slogan ambayo ikatimia na ikafanyika kutokana kabisa kwamba tayari power imeanza kuwa kubwa. Yani vioo vya jamii ambao ni wasanii pia wameendelea kuwapa moyo na morali wananchi wao. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tunaona kwamba inaweza ikafanya maisha ya William Ruto yaweze kubadilika. Yani kama sio kujiuzuru kwa ulazima, basi ndio kitu ambacho tunakiona kwa siku za usoni kutokana na hali halisi inayoendelea hivi sasa Kenya. Ila pia ningependa tushirikiane zaidi kwa msikilizaji, lakini pia kama ni Mtanzania, Mkenya ama Mkongo, kwa kinachoendelea kwa nchi ya Kenya ama katika nchi za Kiafrika, je, tunajipa miongozo gani ama pia inabidi tujifunze nini na tuzingatie nini ili mradi pia kuhakikisha kwamba tunalinda amani ya nchi husika. Yani hapo kama ni Mkenya, Mkongo ama pia ni MUG, Muganda, basi ningependa zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na kama kawaida hii ni Hatuboi Media.